Nyumba ya ulisi mmeachwa mkae isipangishwe kwa sababu hamjajipata. Sisi wanafamilia wengine tuliojipata ndo maana tulipisha. Sasa hii migogoro ninayoisikia kila siku napokuwa huko sielewi. Hebu mnieleze Sweet Baby, shida ni nini? Mbona kelele?
Yaani kaka, ngoja mimi nikwambie.
Sweet Baby, shida nini?
Yaani kaka, mimi kwa kweli mimi nimechoka. Dada ameleta kibenteni wake ngoja kuishi kwenye hii nyumba ya ulisi kweli kaka. Alafu sasa kibenteni wake mwenyewe hana hata adabu na akili, anatoka nje na box anakaa na mimi hapa, mara nikonyeze, mara afanye nini? Ananigusa na huku.
Kibenteni ndio nini?
Mtu ambaye hana hata hela, umri mdogo. Dada ona dada na miaka mingapi? Si 40, alafu mtoto ana miaka 12 sijui.
Kwa maana hiyo unamaanisha anakutamani.
Ndiye ananitamani.
Nyorobi, shida ni nini?
Oh wait. Kaka, sikiza nikwambie. Huyu bwana huyu anatoka ndani kwake huko anakuja ndani kwetu anaanza kuvaa nguo zetu. Yaani sisi sasa tunakosa nguo za kuvaa, yeye anakuwa amezivaa za kwetu. Mimi swala linaniumiza.
Na wewe Fatuma, shida ni nini? Mbona unagombana sana na wadogo zako?
Yaani kaka, hao ndugu zako hawana adabu.
Unachamba unaongea. Kama unachamba umbea toka. Ukiongea na mimi ongea kwa ustaarabu. Nakusikiliza.
Yaani hawa hawaniheshimu mimi kama ni dada yao.
Na mimi anaheshimu.
Hawajui kama humu ndani mimi siishi peke yangu.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Wanani au kipenda unaniita Msuguo kiboko kabisa ya mashanga.
Una miaka mingapi?
Ana miaka 21.
Wewe. Jinsia yako ni ipi?
Okay.
Kwa nini unavamia jinsia? Punguza kielele, naongea na yule. Una miaka mingapi?
Huyu alikuwa amechukua ya kwangu lakini okay anyway. Yaani mimi na miaka mwezi ujao naingia 20.
Ukitaka kuoa ukiwa kama mwanaume unayejitambua, unatakiwa uwe na vitu gani?
Okay, cha kwanza inatakiwa awe na chumba, awe na kazi ambayo itamfanya yeye aendeshe maisha yake, awe na hela nini, ahakikisha anamhudumia huyo mwanamke vizuri. Huyo ndio mwanaume anatakiwa kuoa.
Wewe umepanga au umejenga?
Hapa ni kwa baba mkwe amenijengea.
Lakini kaka, maswali gani unamuuliza mwanaume wangu hayo jamaa? Kwani kwake si ndo kwangu si ndo kwake eh? Unamuuliza maswali kama hivyo.
Sasa nisikilize vizuri. Hii sio guest wala dangulo. Na kwenye ukoo hatukujui. Hivi ninavyoongea nafumba macho, nikifumbua nisikuone hapa.
Jamani, swala tu la kukaa hapa ndio uko serious kiasi hicho shemeji jamani.
Kumekucha, kumekucha.